Mwenyewe jamaa akasema ya kwamba kuna matanga. The same time bado nikaongea na baba, akaniambia GAUCHO, unaona hiyo matanga? Nikamwambia baba, hiyo kitu kama unaweza mpea 200,000. Baba akatumana 150,000 kwa matanga ya uongo. Lakini iko tabia ambayo iko Kenya ya kwamba niliona Mosh, ule Mosh alikuwa ana act na nini na T T T T Taidi hai. Ule Mosh alikuwa tu mlevi na sigara, alichangiwa mpaka akanunuliwa nyumba. Nikaona juzi huyu jamaa anaitwa Mustafa. Juzi eti Mustafa, na ukimwona alikuwa mtu maringo sana. Juzi amefanyiwa harambee akapata zaidi ya 7 to 5 million. Mimi nauliza Othulo Thulo ambaye alikuwa comedian na Churchill ambaye alikuwa anatoka Siaya. Othulo alikuwa na TV juu hakuna watu walikuwa wanashughulika. Juzi nani amekufa? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa wa Inspector Mwala. Huyu jamaa alikuwa anaitwa, huyu amezikwa juzi. Anaitwa Ochonjo. Ochonjo juzi hapa hata kuchangiwa kuenda matanga ilikuwa ni shida. La wananchi ya Jeevanjee haiko ilimalizwa kwa sababu ya Raila Odinga kukuja huko.
Yes.
Ndio maana government waliweka mapolisi wao huko, wakaona kila kitu ikianza inaanzia hapo, maandamano ikianza inaanza hapo.
Yes.
That's why waliweka na Jeevanjee iko headquarter ya town. Hizo mabunge zingine ni branches.
Branches.
So mimi sina vita na mtu yote, mimi hao ni mandugu zangu nawapenda na waheshimu na sikuna mtu anaweza pigana nao physically. Nilishapita hiyo. Hao ni mandugu zangu na nawapenda na waendelee kupiga hii vita ambayo tuko nayo. Asante na Mungu awabariki. Hakuna vita katikati ya wale wanajaluo bunge na ule jamaa mnataka kuweka mimi na vita kwake na mimi na yeye. Ule kijana ni kijana, mimi mwenyewe nimemnacha. Watu niliona wakiandika Facebook ya kwamba naonea kijana mmoja wangu wivu juu alijengewa nyumba. Mimi GAUCHO, ukiangalia Facebook account yangu nikipelekea Raila Odinga mbuzi birthday yake, jamaa alinipigia simu akaniambia nyumba yake imechomwa. Mimi nilipigia Raila Odinga na Raila Odinga akaniambia niongee na Salasya, na Salasya tukaongea na Salasya kwa simu na anasemia hapa kwa media muweke. Salasya akaniambia nimtumie namba ya huyo mmoja wangu wa bunge. Nikamwambia nyumba yake imechomeka na anatoka sijui Matungu ama Orera Ward, sijui Matungu constituency.
Orera Ward.
Akaniambia nimtumie nini? Nikamwambia huyu ni member wangu. Akasema nina baba akanipea pesa 70,000 nitumie huyo kijana nunue nayo miti. Hasa jamani, miti wewe umepanda unapigana nao nini ukitaka kung'oa? Mimi mwenyewe jamaa akasema ya kwamba kuna matanga. The same time bado nikaongea na baba. Akaniambia GAUCHO, unaona hiyo matanga? Nikamwambia baba, hiyo kitu kama unaweza mpea 200,000. Baba akatumana 150,000 kwa matanga ya uongo. Kama ningekuwa na wivu na yeye, hata hiyo nyumba ingejengwa. So my friend, watu tafute, hata mwingine anaitwa sijui nini wako wengine hapo. Hata mwingine niliwekwa kwa groups za diaspora, nikaulizwa kama naweza changiwa pesa hapo. Hao watu walikuwa wanachangiwa karibu 30,000. Nikasema mmoja ambao ni rafiki yake ambao pia ananipiga. Nikaambia watu 30,000 hizi gawa na hao vijana. Hiyo 30,000 pea huyu kijana ajipange nayo. Sasa hao watu wote wanasema mimi ya boss. Ukiona mwanaume anaweza piga picha na mattress na kitanda kama amenunuliwa na ichukuliwe video na apige makofi, boss, unajuaje kama alikuwa ananitusi ili abaiwe duvet? Unajuaje kama alikuwa ananitusi ndiye abaiwe curtains na pillow ya kulala? So my friend, mimi hakuna beef between niko watu wana create ambayo mimi siko huko. Waluya na Wajaluo wako kitu moja. Mimi level yangu na huyo kijana tuko tofauti kidogo. Kurizo na nini? Mimi ndo nimeshika mkono yake. So kama ameshika hizo vitu anaona kwamba anataka kuniface, mimi sina nini na yeye. In fact leo tumeongea naye asubuhi. Akaniambia alikuwa na hasira sana ndio maana aliongea hizo vitu. But bunge la wananchi Kenya mzima tuko pamoja. Ni mtu mmoja anatumika na mimi najua nani anamtumia. Kwa mtu mmoja ambako kwa co-principal ako kwa principal ya Azimio. Ndio anatumia huyo kijana kuleta division. Mimi siwezi kubali kupigana huyo kijana. Ule saa zingine amenitangulia na miaka. Lakini maisha nilisemaga ukikosa knowledge ya shule then jaribu kuwe na wisdom. So mimi sina vita na mtu na sisi kuwa na vita na mtu. Sisi kama wanabunge la wananchi Kenya mzima tuko pamoja. Mwingine alikuja akatoka Kisumu huko, mnono hivi, ako na kitambu round. Unaona? Boss, hii dunia ukiona mtu mnono.
Na hana kazi na ni mnono mpaka ametoa kitambi, wengi wanakuanga abnormal. So ule alikuja kunitusi, anatoka Kisumu huko, anakuja kutusi mimi. Unaona, kama sio mimi watu wangejua bunge inge exist wapi, ambao kila siku sasa watu wanasema hao ni wabunge, hao ni wabunge. So mimi hao watu wote wanaweza kuwa wamenishinda kiumri, but politically tuko nini kidogo, but all in all mimi nawaombea mazuri kwa hii vita, but wasitumike. Unajua Gaucho kwa nini napigwa sana? Mimi hakuna mbunge naenda kwake anipee pesa. Mimi najua kujitafutia pesa. Mimi hakuna mbunge anaweza ni control. Mimi mtu anaweza ni control ni Raila Amolo Odinga peke yake. Hao watu wengine. Then mtu ambaye anaweza sema kwamba anaweza ni nini na sisi ni marafiki, mtu tunaongea naye sana ni Babu Owino. Hao watu wengine tukikutana nao tunaongea kama mheshimiwa wengine tu. Unaona? So hiyo maneno ni maneno tu ambayo iko. Rift ilikuwa between Salasya na Babu. Ikasemekana oh, Babu anapigana Salasya. Ba hakuna. So mimi sina rift between member ya bunge yoyote. Hiyo ni kitu nakuwa create, watu wana create hiyo kitu ambayo iko. Mimi hao watu wote Okang'o, Omos wanawa, nani Kimbikimbi, Songa Songa nani, hawa ni members wangu wa bunge. So mimi sina nini, term yangu ikiisha watakuja election wajaribu kama sita defend. Unajua kupiga mdomo kwa nini na kutafuta kura ni vitu mbili tofauti. Nafikiri ndugu yangu pia kuna maneno ya kusema. Salasya mbunge wa Mumias East kwa kusupport hiyo kijana, lakini iko tabia ambayo iko Kenya ya kwamba niliona Mosh, ule Mosh alikuwa ana act na nini na Tahidi High. Ule Mosh alikuwa tu mlevi na sigara, alichangiwa mpaka akanunuliwa nyumba. Nikaona juzi huyu jamaa anaitwa Mustafa, juzi eti Mustafa, na ukimwona alikuwa mtu maringo sana. Juzi amefanyiwa harambee akapata zaidi ya 7 to 5 million. Mimi nauliza Othulo Thulo ambaye alikuwa comedian na Churchill ambaye alikuwa anatoka Siaya. Othulo alikufa na TV juu hakuna watu walikuwa wanashughulika. Juzi nani amekufa? Huyu jamaa anaitwa nani? Huyu jamaa wa Inspector Mwala. Huyu jamaa alikuwa anaitwa, huyu amezikwa juzi. Anaitwa Ochonjo. Ochonjo juzi hapa hata kuchangiwa kuenda matanga ilikuwa ni shida. My friend, isikuwe jina ikianza na jina fulani watu wanachangia, lakini ukitoka area Nyanza ama Western ni kuchangiwa ni shida. Saa hii Salasya watu wangesaa kuja nani wao wabunge ama wa comedians wangesaa kuja pamoja watafutie huyo nani huyo Steve Simple Boy, wangeweza mtafutia nyumba vile walifanyia Mosh ama vile wamefanyia nani ule jamaa anaitwa nani huyu jamaa Mustafa. Kwa nini watu wengine mnafanyia favor na wengine nakani kama umbwa? Lazima tu treat watu equal. Lazima tu treat watu equal. Na mimi nasema mtu alimess na Steve Simple Boy sio mwingine kama sio Chipukeezy. Huyu Chipukeezy. Chipukeezy ndiye alitumia huyo kijana wakati alikuwa na kada. Alitumia huyo kijana akakula pesa na jina huyo kijana na kuempower huyo kijana. Enough is enough. Lazima watu waache kutumia vijana vibaya. Na mimi nasema na support huyo Salasya mbunge wa Mumias East kwa yale ambayo ulifanya. Na kama watu wote wangekuwa kama wewe hivyo vile unafanya na Babu Owino pia anafanya hivyo, saa hii youth wasimame na youth. Na mimi nasema bila kuogopa ya kwamba hiyo ujinga iko Kenya tutamaliza kama tumeungana. Hiyo ujinga ambayo iko Kenya vijana tutamaliza tukiungana. Mkikuwa ya kwamba mnapigana juu ya tribal na political parties, wewe ni mtu wa Azimio, eti wewe mtu wa Kenya Kwanza. So Ruto akusomee tu Biblia, akupromise Ruto sahi akienda kila mahali ni next week. Amekuwa bwana next week, next week nimetenga, tumeamua, tumekaa chini, tumeenda. Enough is enough. Ruto kama ameshindwa na kukuwa president, toka mtu mwingine akue akuonyesha vile unafaa kuwa uongozi. Asante na Mungu awabariki.